Karibu Ndiba TV.
Na mambo vipi? Mimi ni Ngosha wa Uswazi, Agodhan MB Brown, Kasamalu, Casanova, Kasamalu underscore ni jina langu pale Instagram. Unaweza kunifollow. Ndiba TV ndio channel pekee ambayo unapata interview za uhakika. YouTube na Instagram tunatumia hivyo hivyo Ndiba TV. Niko na Niffer, mkali wa mavazi, mkali wa hizi kazi. Ehe, huyu ni designer wa official Nandy ama stylish ambaye amevisha wasanii wengi sana bwana. Mambo vipi Niffer?
Fresh.
Kama kawaida.
Kama dawa.
Katika vitu ambavyo navifahamu kutoka kwako, wewe ni presenter. Nataka unifungulie kipindi hapa.
Okay. Hello, mambo vipi? This is Ndiba TV. Kama unavyofahamu, kila siku tunakuwa na interviews exclusive kabisa na
Hatari sana. Huyo ni Niffer bwana, ni dada ambaye anavisha sana wasanii. Bwana hivi Niffer, hivi kwa nini usiwe presenter bwana? Ukaachana masuala ya kuvisha wasanii?
Siwezi kuacha.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu napenda kuwa presenter, lakini pia napenda kuwavalisha watu, sio wasanii. Yaani unajua ile imetokea kwa sababu maybe kumekuwa na wimbi kubwa la watu maarufu kuvaa dukani kwangu, lakini mimi namvalisha kila mtu. Haijalishi ni msanii sio msanii. Kwa usiseme kuwavalisha wasanii, sema kuwavalisha watu, kwa sababu kila mtu anavaa dukani kwangu.
Tuzungumzie kidogo, kwa nini ulikuwa mama ntilia? Ni zile mbanga mbanga zote mpaka kuja kwa mama ntilia ilikuwaje?
Niliamua kuwa mama ntilie kwa sababu niliona ndo kazi sahihi ambayo ningeweza kuifanya kwa muda ule ambao ni halali na ambao nilikuwa comfortable nayo, na bado ndo kitu ambacho mimi nakifahamu kukifanya vizuri, kupika. Kwa hiyo nikaona okay, kwa sababu sasa hivi maisha yangu ni magumu na bado nasubiri matokeo, kwa kitu ambacho naweza kukifanya ni kupika chakula. Na ni kazi ambayo hata kama baadhi ya watu wanaweza wakawa wanaona sasa mama ntilie vipi tena, lakini kwangu mimi fresh kabisa, kwa sababu mimi matokeo yalivyotoka niliamua kwenda chuo. Nilikuwa na uwezo pia wa kukataa, lakini niliamua kwenda chuo. Kwa unavyokuwa chuo, yani muda mwingi sana inabidi uwe darasani nini nini. Kwa hiyo uwezo ukasimamia biashara ya chakula vile inavyotakiwa. Chakula ni tofauti na nguo. Nguo unaweza ukachagua nguo kali ukaweka dukani, mtu akafika hata kama wewe haupo akachagua na, lakini chakula inabidi upike wewe, ukipakue kwa usafi wewe, uwe na ile customer care, yani mtu akuone wewe ndo ashawishike kwamba okay, huyu mtu anafanya kitu hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo sio kama nilihamisha ndoto, ni kwamba nilistop kulingana na muda. Ila muda nitakapokuwa nimemaliza masomo yangu ya chuo na nini, chakula kitakuwepo na itakuwepo bonge moja la restaurant ni chakula kizuri.
Ah, noma sana. Hivi kwenye masuala yako stylish tunazungumzia hapa. Mpaka hivi sasa Niffer amevalisha wasanii wangapi?
Being honest, nimevalisha wasanii wengi sana. Wengi, yeah.
Nataka nitajie at least hata watano hivi ambao umevalisha mpaka hivi sasa.
Wasanii watano ambao nimewavalisha na ninajivunia kuwavalisha: Nandy, Mbosso, wako wengi, nadhani kwa Tesi, yani hivyo.
Watu wengi wanafahamu kama wewe ni stylish ama official designer wa Nandy. Wewe na Nandy mlikutana wapi?
Kwanza naomba nianzie hapo. Labda ni kidogo niwakosoe watu kwa sababu sio kitu kibaya, lakini watu wengi wameniaddress hivyo. Designer wa Nandy, designer wa Nandy, labda kwa sababu nilimkuta anavaa kwa style tofauti na mimi nikamletea style yangu, akaipenda, akaipokea na watu wameipokea, akaonekana ni mtu tofauti. Ndio maana watu wakadiriki kunipa jina la designer wa Nandy. Nawashukuru kwa hilo jina, na maybe inshallah Mungu angekuwa anaweza ningekuwa signed kama official designer wake, ingekuwa ni vizuri. Unasema unavyosema designer wa Nandy, kuna watu wanaweza wakaona yule si wa Nandy. Kwa hiyo mtu akaona mimi sitaki tena lakini mimi namvalisha kila mtu. Umeona? Kwa hiyo iko hivyo yani.
Kwa yani Nandy ulikutana naye wapi? Of course nataka kujua iko kitu.
Nandy alinipigia simu. I remember it was Jumapili, kanipigia simu na nini, alikuwa anataka nguo, nikampelekea, yani hivyo alinipigia tu simu kwa Jumapili, nikampelekea nguo akapenda. Kwa hiyo since then tukawa tunaendelea kufanya kazi.
Ile nguo ambayo hiyo nguo ambayo ulikuwa umemvalisha Nandy bwana, watu wengi walicomment vibaya. Kama nakumbuka ilikuwa ni kama ni beli, sijui ni nguo aina gani, lakini nishasahau. Ilikuwa ni kama ya Nike. Watu wengi wakacomment, afu nikaona picha nyingi ambazo watu wamefananisha ile nguo ambayo kavaa Nandy, na watu wakapiga promo sana ya biashara zao. Hii Nandy alipokea vipi hili jambo?
Being honest, Nandy namkubali kwa sababu ni mtu ambaye she's not fake. Yaani ni mtu ambaye akiona kitu akaona sio sahihi atakwambia. Nandy ile nguo nilivyompelekea, unajua kuna ile mtu unakuwa na kiwewe, ndio mtu amekutafuta mara ya kwanza, anataka nguo fulani. Yaani yeye alipoint direct kwamba mimi nataka nguo fulani. Kwa sababu nilikuwa bado sijajua ni mtu aina gani, unaweza kumwambia hii nguo mbona loko sana, akakwambia inakuhusu. Umeona? Lakini mimi alivyoniambia nataka nguo fulani, nikampelekea ile nguo, akapiga picha, alipendeza. Lakini ni kwamba ile nguo ilikuwa tayari imeshakuwa common.
Kwa hiyo watu wakawa wanaifanyia promotions. Yaani ukiingia tu kwenye page za udaku promotion nini, kila mtu amepost huyu anauza 23,000, huyu 25. Kwa hiyo na baadhi ya watu wake wa karibu wakawa wanamtumia, "Ah, vipi mbona nguo yako hivi na hivi na hivi?" Akaniambia, "Niffer, umeniletea nguo lakini nimeona watu wengi wamerepost na nini na nini." Mimi nikajifunza kutokana na makosa. Kwa hiyo nikasema sasa kwa wakati ambao mimi nitakuwa karibu na huyu mwanadada, watazitafuta nguo zake na hawatozipata. That's what I did. Yeah.
Kwa Nandy alivyokuchana ukweli, wewe binafsi ulipokeaje ile jambo? Da bwana, msanii mkubwa kama kanichana ukweli bwana. Hivyo kujisikia mnyonge kwa sababu da Nandy sijui atakuwa kagailisha mimi tena nimvishe nguo.
Kiukweli nilijisikia vizuri sana kwa sababu siku zote mtu ambaye hakwambii ukweli na maana hataki tena kufanya kazi na wewe. Lakini yule alidiriki kuniambia ukweli kwa sababu alikuwa anatamani niendelee kufanya naye kazi. Nandy maybe aliona kwamba huyu mtu anafahamu namna ya uvaaji, namna ya kupangilia nguo. Yaani aliona kuna kitu ndani yangu. Ndio maana akasema ngoja tu nimwambie ukweli ili next time akitaka kufanya kitu kwa ajili yangu afanye kitu ambacho ni exclusive. Yeah.
Okay. Umeniambia umevalisha wasanii wengi sana na tunafahamu biashara bana, matangazo siku zote ipo hivyo. Wasanii ambao hawakutagi ama hawakumention, hii kwako unaichukuliaje hili jambo?
Ngoja niseme kitu kimoja. Mtu anapokuja dukani kwako anatoa pesa, hachukui nguo bure. Kukutag, kukumention ni uamuzi na yani na ule ukaribu labda unaweza ukawa nao kwa mtu. Unaelewa? Kama mtu anaweza kawa sio rafiki, na hii sio tu kwa wasanii, wako watu wengi sana wa kawaida ambao wakivaa ni anawaka. Yaani ukiangalia picha unasema hii kweli pisi, unaelewa?
Si ya kwenda kama wewe vile.
Pisi ya kwenda, umeona ehe. Lakini akivaa nguo hakutagi. Ni sawa kwa sababu what you're looking for, unachotafuta mwisho wa siku ni pesa. Na pesa yako amekupa. Kwa hiyo swala la kwamba haja nitagi sijui nini, no need. Yaani kwanza unakuwa kama ulimbukeni au shamba kwa mastaa. Yeah. Kwa hiyo mtu akishavaa nguo yako, unachopaswa kujivunia wewe ni kwamba amechukua nguo dukani kwangu amevaa na amependeza. Watu wameona kwamba huyu mtu kweli kafanya nini? Kapendeza. Lakini sio yani nini, ni ushamba.
Nitajie tofauti kati ya wasanii wengine na Nandy toka kufanya nao kazi ambao
Nandy na wasanii wengine, Nandy ananisikiliza zaidi kwenye upande wa mavazi kwa sababu anaamini mimi nafahamu yeye akivaa nini atapendeza. Kwa mara nyingi tunashauriana. Tena utofauti wa Nandy kidogo anaweza kawa ni mbishi. Kuna wakati ni mbishi hasa kwenye swala la viatu. Yaani Nandy hukujua anaweza kukuachia, lakini kwenye viatu, mimi nakwambia hiki Niffer. Unajua hivi? Au kamwambia Nandy hii nguo fulani hii nywele haitoenda. Hapana, tuweke bambucha, yani unajua zile. Lakini pia ni mtu ambaye ana utani sana, yani she is very funny, very charming. Yaani ukiwa naye unakuwa ujisikii kwamba mimi ni mtu tu nimekuja hapa nilete nguo niondoke. Yaani anakufanya kama wewe nimeshakabidhi mwili wangu, yani mnaongea ile kwamba hii sawa, hii hivi hivi, yeah.
Ni comment gani ambazo ulipokea baada ya kumvalisha msanii yeyote watu wakatoa kasoro?
Nakumbuka kwenye hii video ya Nibakishie nilivyotoka nilipost kwa sababu mimi ndo nilivalisha Alikiba kwenye ile video. Nilivyopost kuna mtoto sijui nimuiteje, yani mtu tu aka comment pale, sisi tutaaminije kama wewe ndo umemvalisha? Umeelewa? Alafu mtu mwingine akasema mbona kila siku waga anavaa hivyo? Umeona? Kwa hiyo unaweza ukafanya kitu ukawa unaona mimi nimefanya kitu ni perfect. Nimefanya kitu nakiona ni kizuri, lakini mtu akakupa comment fulani ambayo inaweza ikawa na kukata. Lakini kwa bahati nzuri mimi ni mtu ambaye moyo wangu sijui upoje. Yaani kisha mimi nimefanya kitu kizuri na mtu nilomfanyia akaona kweli inafaa kwangu, it's fine. Ila comment ilionikata tu ni hiyo kwamba tutaaminije umemvalisha. Hivi mimi niko kwenye level ya kumposti mtu ambaye sijamvalisha, ni kitu ambacho hakiwezekani. Umeona? Kwa hiyo kuna watu wanaweza wakawa na kudowngrade afu. Yeah.
Okay, tuzungumzie kwenye part ya kuvalisha wasanii. Changamoto ipi ambayo ushakutana nao? Sitaki changamoto za watu kutoa kasoro. Nazungumzia changamoto ya mkwanja hapa. Kuna msanii ambaye ushawahi kumvisha hapa kukupa mkwanja, naye akatumia tu jina bwana, mimi kwa star bwana, wewe ni vishe tu. Alafu baadaye tutachekiana afa akakuzingua.
Unajua watu wengi mpaka msanii aje kwa njia hiyo inategemea wewe mwenyewe umejiwekaje katika swala zima la utangazaji wako wa kazi na ufanyaji wako wa kazi. Ufanyaji wangu wa kazi mimi haujajiweka kama ukija wewe una status fulani nitakupa nguo bure au nitafanya hivi. Hapana. Yaani haijai kutokea msanii aje dukani ananiambie kwa sababu mimi, lakini kuna elements fulani, yani unajua yani utofauti fulani mtu anataka akija uweke kwamba unajua mimi sio mtu wa kawaida. Mimi ni msanii bwana. Yaani dukani kuna watu hapo, unajua zile. Kama mna watu siwezi kufika, unajua?
Lakini kuna watu kama kina Tesi, kina Glad, yani tena wale wakifika mpaka wanapiga na wateja picha. Yani unajua zile wana record video, unaona kabisa wow. Ni watu ambao ni watu wakubwa, lakini vitu wanavyofanya wakiwa dukani kwako wana kuinspire kwamba okay, one day na mimi nitapata duka kubwa sana, labda nitawaalika hata mimi kwenye uzinduzi wa duka langu hawa watu nitawaita na vitu kama hivyo.
Okay, nitajie list ya wasanii watatu ambao unatamani kuwavalisha kwa hivi sasa. Watatu tu nimekupa nafasi. Katika watatu wajumuishe hapo wanaume na wanawake. Nitajie list yako tatu ambao nataka bana wasanii. Mimi safari nataka niwavishe wasanii. Yaani natamani sana ndoto zangu bana mimi nifanye kuwavisha wasanii.
Wengi ambao natamani wavae wameshavaa. Mtu ambaye bado hajavaa labda maybe Diamond.
Natamani sana vae.
Being honest, natamani avae sana na natamani avae nguo ambayo akivaa sijui nisemaje. Kwa Tanzania Diamond, lakini pia yupo Barnaba. Barnaba ana style fulani vya uvaaji ambao watu wameshamzoea tuna uvaaji wake. Kwa siku ikitokea kwamba mimi nikamwekea vitu vyangu, najua watasema hey, huyu Rastafari kutoka South Africa. Unajua uzuri ni kwamba mimi kuna wakati sitaki mtu avae nguo za dukani kuona namtengenezea. Yaani mimi najua nikichana hii, nikiweka hii, nikifuata kitu fulani nikaunganisha hivi, lazima itakuwa bomb. Kwa hivyo
Watatu.
Kwa Tanzania mwingine labda kwa wasanii ni hao.
Wawili tu, list yako ya wasanii wawili tu Bongo.
Wanaweza kawepo, lakini kwa sasa hivi unajua umeniuliza ghafla. Naweza nikasahau, lakini ambao natamani sana sana Diamond, mwingine Barnaba, mwingine nyao.
Okay. Are you ready tufunge show yetu hapa? Uko tayari tufunge show?
Yeah, iko fresh.
Are you ready?
Mimi ndo nifunge.
Upo tayari tufunge show?
Niko tayari.
Kabla tujafunga show nataka nitajie gavana wa pesa wa Bongo anaitwa nani?
Mama.
Umeelewa swali langu, gavana wa pesa.
Kwa nini unataka kunifanya nionekane mjinga mbele ya kamera?
Umeelewa swali langu kwanza, gavana wa pesa.
Gavana ni listen bro. Gavana ni gavana mwenyewe, gavana si yule mtu ambaye okay wait. Gavana wa pesa?
Nataka gavana wa pesa. Kuna gavana wa benki kuu, kuna waziri wa fedha na kuna gavana wa pesa.
Ni wa Bongo mimi.
Hivi kuna gavana wa pesa kweli?
Yaani unajua kuna ile gavana mkuu wa nini nini? Kuna yule ambaye ana sign sijui ni yule ni nani?
Anaitwa nani kwani? Mimi simjui. Sio gavana wa benki kuu kweli?
No, sidhani. Come on bana, you are making me look dumb. Sijui.
Okay, mimi nataka nifungie show wewe.
Ah, mimi.
Mimi nataka nifungie show bwana hapa.
Nimeshanifanya nionekane mjinga.
Hapa tufunge tu show bwana. Mimi kasema lakini nataka show yangu nifungie dada Niffer bwana, stylish udada mtangazaji. YouTube tunatumia Ndiba TV, Instagram Ndiba TV, lakini nimempa na bidada hapa Niffer, tufungie show hapa.
Umenifanya nionekane mjinga. Hey, ulikuwa na Ndiba TV pamoja na Niffer alongside with Kasamalu, na leo tumefanya interview na mimi hapa, the female best stylish in Tanzania. Make sure unafuatilia channel zetu on Instagram, Facebook pamoja na YouTube kupata updates mbalimbali, kwa sababu vitu vyetu vinakuwa ni moto konki sana. Unapata kujifunza, kuelewa challenge kama hizi. Unaulizwa maswali ya haraka haraka kiasi kwamba unaweza kuwa unafahamu jibu lakini ukashindwa kutoa jibu kwa. So make sure unatufuatilia every day uweze kupata updates kali. Thank you for watching. This is Niffer alongside Kasamalu.
Ili kuendelea kuwa mwanafamilia wa Ndiba TV, usisahau kusubscribe, like, comment and share. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa mpya. Ndiba TV. Ndiba TV.